Kwanza nyie ndo wauni wenyewe, kwa maana hata safety zenyewe hakuna.
Na huyu hana? Yaani wote leseni hamna. Bima hamna. LATRA hamna. Kamata pikipiki zote kituoni.
Shuka na pikipiki. Shuka, changamka.
Shuka chini.
Shuka kwenye pikipiki.
Shuka chini. Tubishane si kwa amani tu.
Shuka kwenye pikipiki.
Na wewe ubadilishane pikipiki zote kituoni.
Ah, nenda kule njoo huko. Wewe mwenyewe shuka chini.
Nyie ndo wauni wenyewe mnaotusumbua, si ndio? Shuka kwenye pikipiki wote. Shuka kwenye pikipiki.
Pikipiki zote kituoni.
Wewe shuka kwenye pikipiki. Shuka kwenye pikipiki.
Zote pikipiki kituoni.
Wewe chukua pikipiki.
Afande Marwa, kamata pikipiki zote kituoni.
Ungetusikiliza
Shuka, shuka, nikusikilize nini?
Shuka kwenye pikipiki.
Shuka.
Shuka.
Shuka kwenye pikipiki.
Sasa hivi ningekuwa na kibonge hapa ningerelax. Huwa wale wanajiongeza. Mimi nikasikiliza ushauri wa marafiki zangu, oh, mwanamke mwembamba, wanawake mwembamba wana kazi. Sasa naanza kujipatia hizi shida. Shida hizi nitakiwa nisizipate. Takiwa ni sasa hivi ningejiolewa mwanamke wangu kibonge, sasa hivi singepata shida kama hizi. Nisikize wewe mwanamke. Mimi natoka. Fanya vyovyote unavyojua. Kama una hela tumia, mimi nikirudi na kurudishia yako. Sijui umenielewa?
Sasa mume wangu, kukwamba mahitaji ya ndani na wembamba wangu mume wangu inahusiana nini? Nisipokwambia wewe nikamwambie nani sasa? Na kati wewe angali wewe ni mume wangu, Mungu ambaye amenipa.
Hivyo mwanamke, unaelewa nilichokiongea?
Nimekuelewa mume wangu. Mimi nitakava, lakini Mungu akutangulie, Mungu akulinde pia mume wangu. Hata unapoingia barabarani ukapate wateja wengi, ili pikipiki tupate kuimaliza kwa haraka sana. Yani mume wangu, Mungu akutunze na akulinde. Safari njema mume wangu.
Haraka sana. Mimi wewe nipakie tuondoke. Zote kituoni. Hii haina funguo. Twende.
Joka huko, joka huko. Joka huko.
Hii haina funguo afande. Afande, haina funguo hii.
Wewe usitaki kutoka, wewe tulia hapo.
Sogelee.
Wa vipi mjomba, umechukua funguo wangu?
Nimechukua funguo yako?
Wewe nige funguo wangu bwana, mimi na abiria yangu bwana, ujue sasa hivi nataka nimpeleke Temeke bwana, mimi sielewi bwana bro, nige funguo.
Una leseni?
Leseni kwani wewe mpaka unaniuliza mimi leseni wewe nani kwani?
Una yani hata kuona uoni?
Naomba ufunguo niondoke.
Wewe acha jeuri wewe.
Wewe mimi nige funguo.
Elementi huna. Alafu unaleta ujeuri. Umevaa marapa chini. Wewe ni jeuri eh? Haya, shuka twende kituoni.
Ah, mjomba usipige kama hivyo.
Shuka kwenye pikipiki. Tunataka kuondoka, tunaenda kituoni. Nenda.
Samahani brother, sikujua kama askari. Nisamehe basi.
Twende kituoni.
Sasa hizi kiongozi.
Salama.
Kiongozi, mimi ni kijana natokea kule Little Star kule.
Oh, nyie ndio wauni wa Little Star?
Hapana, sio wauni si kiongozi.
Nikusaidie nini?
Nilikuwa nimekuja na nafuatilia ile pikipiki yangu.
Okay, umekuja na leseni?
Leseni kiongozi, nilikuelekeza nipo kwenye mazingira ya kuifuatilia. Kwa hiyo nimekuja ili tuongee.
Tutaongea mimi na wewe nini na kati una leseni?
Ndio nipo kwenye process.
Ila natambua pikipiki yako ina makosa sio chini ya matatu.
Naelewa kiongozi, ndio maana nimekuja hapa.
Faili lako analo Afande Mbaula. Hivyo muone Afande Mbaula pale.
Afande Mbaula.
Afande Mbaula yule pale.
Poa basi kiongozi.
Oh, shida gani?
Samahani afande. Nimekuja kufuatilia pikipiki yangu, nimeambiwa nikuone.
Amkuwa smart basi. Amvaa vizuri. Chuchumaa chini kwanza. Chuchumaa chini. Vaje ovyo ovyo. Nakuja kuongea na afande unavaa hivyo.
Samahani afande.
Au mimi mwenzako? Wewe shida gani?
Nimekuja kufuatilia pikipiki afande.
Alikukamata nani?
Ilikamatwa kule kijiweni kule. Kwa hiyo sijajua alikuwa ni afande gani, maana tulikamatwa wengi.
Amekukamata kwa sababu gani?
Kuhusu leseni na LATRA na bima. Lakini niliwaelekeza kwamba tupo katika mazingira ya kuvifuatilia.
Ushavipata sasa.
Ndio tulikuwa mimi kama mimi ndo nipo kwenye process, nilikuwa navifuatilia.
Sasa unataka tukusaidieje? Huna leseni. Umekamata kwa sababu ya leseni. Huna leseni hujaja nayo, sasa unataka tukusaidie vipi?
Nimekuja afande ili tuongee, jue mnanisaidieje kama kijana wenu. Sababu sasa hivi nashindwa kufanya kazi zangu. Pikipiki ipo huku.
Unajua nyewe vijana sasa hivi nyewe mnafanya kazi kwa mazoea sana.
Sio yote afande.
Mnafanya kazi kwa mazoea sana. Barabarani mnatuingilia ingilia ovyo, mnasababisha ajali kwa sababu sio madereva. Hamna leseni, nyinyi ndio vishandu, mnaendesha ndala mmeweka hivi. Sasa leo umekamatwa bila leseni, umekuja hapa huna leseni. Unataka tukusaidie vipi? Uone kama anakuwa ni kinyume.
Kweli ni kweli kiongozi, ila nimekuja yani mnisaidie kama kijana wenu kwa sababu nishajifunza kutokana na makosa.
Jifunze. Sasa mimi nikusaidia, mimi ndugu yangu nikusaidia, nitakusaidiaje sasa? Na huna leseni. Nashindwa hata jinsi ya kusaidia, nitakusaidiaje sasa?
Natambua, naomba unisaidie yani kama kijana wako. Ndio maana nakuomba kiongozi.
Na leo kamata pikipiki yako ni nani?
Anaitwa sijui afande nani, sijui Mbaula, sijui.
Mbaula. Afande Mbaula ukimwona unamjua?
Hapana, maana siku ile tuligafilika.
Gafilika. Sasa dokumenti zako. Hivi ndio mlikamatwa pale juu pale wapi pale nini Little Star, Little Star sijui.
Ndio kiongozi.
Ah, ndo nyie. Wenzako wako wapi?
Hao wenzangu mimi sijajua, maana mimi nimetoka tu nyumbani nimeona nifuatilie pikipiki yangu kwa sababu nashindwa kuendesha maisha yangu. Hii ndio ofisi.
Angalia unavotia huruma, utazani umeonewa.
Saidie kiongozi.
Sasa mimi hapa cha kukusaidia sina, ila sasa kuhusu faili lako. Hebu mcheki Afande Mbidu pale analo, nesi analo faili lako.
Afande Mbidu.
Afande Mbidu, wewe ulizia Afande Mbidu pale. Nesi ndo analo faili lako.
Sawa kiongozi.
Siku nyingine uje umevaa vizuri lakini.
Mke wangu,
Mm.
unaonaje ya mazingira?
Mazingira mazuri, yani hapa kuna upepo mzuri, yani nimepapenda tu.
Au sio?
Mm.
Nimekuleta hapa mke wangu kwa sababu tu lengo langu refresh mind.
Mm.
Yaani hapa tulivyokutana hivi, yaani kama siku ya kwanza tulivyokutana.
Mm. Ndiyo, yani hatujafanya hivi muda mrefu mpaka nimemisi mimi mwenyewe.
Umeona? Kwanza umenifurahisha leo, umejua kupendeza mke wangu.
Ah, kawaida tu.
Mkono wangu umefanya kazi, unajua mwenyewe. Eh?
Sawa, ni wewe ndiyo, hakuna mwingine.
Ya, unaona kama hivi vidude, yaani unyama kama huo. Safi kabisa. Ndio inavyotakiwa. Tena nitakununulia kingine zaidi ya hiki.
Mm.
Alafu hiki chembamba sana kisije kikakukata shingo.
Hapana bana. Afu mi napenda kama hivi hivi chembamba, kwa ukininunulia kingine kiwe kama hiki hiki.
Okay.
Mm.
Sawa sawa. Wewe siku zote nikikukosea huwa nakupa zawadi. Ndio unanisamehe.
Mm.
Mara ya kwanza kabisa wewe nakukosea mke wangu. Nilirudi usiku saa 6.
Mm.
Hukupenda kile kitu. Ulikomaa mwenyewe, ulinikazia kweli kweli. Unalala unageukia upande mwingine, ndio nikakuletea hii hapa. Nilipokuletea haka nikakuvesha, ukanisamehe na ukaniambia nisirudie tena.
Mm.
Siku zikawa zinaendelea kwenda. Mara ya pili uliniomba shilingi 3000. Mimi sijakupa. Pia ndo kama kawaida yako. Mchana wote unaisha, hakuna meseji mpaka giza linaingia. Narudi nyumbani mimi hata kunisalimia. Lakini nikajiongeza mtoto wa kiume, nikanunua kacha nikatia mfukoni kabisa. Mimi najua unavipenda hivi. Ndio maana nikakuletea tena kingine. Hichi hapa.
Mm.
Ukanisamehe. Mara ya mwisho si ilikuwa nini? Sio siku nyingi, wiki iliyoisha. Sikurudi nyumbani. Na hiyo ndo nilijikuta kwamba yeye nimefanya kosa, hii sio salama hii. Itakuwa balaa. Nilijua labda utanikimbia mke wangu. Lakini ukavumilia kubaki nyumbani na nikakupa hiyo kacha ukanisamehe. Kumbukumbu si unazo?
Nazo eh.
Kwa hiyo mke wangu, hakuna binadamu aliyokamilika. Kila mtu ana makosa yake.
Mm.
Kwa hiyo unapokuwa unamsamehe mtu 7 mara 70 ndo kama hivyo. Na mimi nataka nijitahidi kwa jinsi unavyonisamehe nijaze mkono kabisa hadi hapa.
Ah. Nitakuwa Mmasai sasa.
Wewe Masai vipi? Kikubwa tu tunatakiwa tuelewane. Alafu anasema wagomba nao ndo wapata nao.
Mm.
Eleweke sasa.
Yeah, mme wangu, yani nimekusikiliza, yani umeongea vizuri sana,
Naam. Ndio.
lakini afu pia nimefurahi sana kwa kunikumbusha makosa yako. Yaani hizi kacha hizi ili yani hizi hapa kila kacha ina kosa lako moja.
Ndio. Ndio.
Kwanza nimechukia ulivyosema eti unataka uniongezee zingine, maanake hapo unamaanisha utaendelea kunikosea ili kacha zifike mpaka huku, maanake yote yatakuwa ni makosa yako eti.
Kiongozi, samahani.
Ngoja naongea na simu mara moja. Sasa unajua ndugu yangu, ule mzigo toka ulivyosafirishwa mpaka sasa hivi haujafika. Ya, na tumeshaongea mambo mengi sana ndugu yangu. Ndio bana, mambo yako bana, stori zako. Sasa hebu ngoja kidogo, samahani, kuna mtu hapa kidogo hapa. Nataka nimsikilize mara moja. Haya boy. Haya boy. Aha.
Mimi ni kijana bodaboda wa maeneo ya Little Star. Tulikamatwa juzi. Sasa nimekuja kufuatilia pikipiki yangu ili nijue mnanisaidiaje.
Mlikamatwa kwa makosa gani?
Leseni, ila nimwambia kiongozi afande, nilimuelekeza kuwa ndo naifuatilia
Kisa?
leseni.
Kwa hiyo leseni umekuja naye?
Ndo niko kwenye process ya kuifuatilia afande.
Sasa upo kwenye process, unakuja unasema unataka pikipiki, leseni huna.
Eh?
Ndio maana nimekuja hapa afande ili uangalie unanisaidieje kama kijana wako.
Mimi cha kukusaidia vipi? Haujaonana na Afande Marwa huko?
Nimeonana naye, yeye ndo kaniambia nije huku.
Yeye kakwambia uje huko. Sasa nenda kamwambie hivi. Afande Mbidu amesema hivi. Mimi, yani wewe umalizane naye. Sijui umeelewa?
Nimwambie nimalizane naye.
Yani mimi umeshaongea na mimi lakini yeye malizana naye.
Yaani nimalizane naye anipe au nimalizane naye?
Nenda kaambie kauli niliyokuambia. Nenda kaambie Afande Mbidu ameniambia hivi, nimalizane na wewe. Yaani wewe umalizane naye afande. Katumie kauli hiyo.
Sawa. Asante afande.
Haya, sawa.
Sina maana hiyo.
Yaani hizi hapa kwa sababu umenipa yote haya ni makosa yako matatu. Maanake zikifika mpaka huku tena makosa mengine unaongeza, si ndio?
Mimi sina maana hiyo mke wangu, si zawadi tu nakuletea.
Hapo sawa, kama ni zawadi tu sawa, lakini usiniambie nime. Lakini hata hivyo sitaki ajae mpaka mkono. Nataka tu kidogo tu zifike hapa, yaani hapa ziongezeke tatu nyingine ziwe sita basi.
We.
Ndio.
Basi sawa. Mimi nitafanya hivyo, nitakuletea. Sasa nilichokuwa nakiomba sasa mke wangu.
Haya.
Wewe si unataka zifike hadi hapa mwisho? Wiki hii mimi nitakuwa nishazifikisha hapa. Alafu nakuletea rangi tofauti tofauti. Ila nataka unisaidie kitu hiki kimoja. Naomba usikatae.
Sawa.
Ukubali kweli mke wangu.
Haina shida.
Unajua moyo wangu utakaposuhuzika, nitakuletea mizawadi. Alafu kwanza kitu kingine nitakupeleka saluni uende kusuka zile nywele kama zile za lini zile, kuna nywele ulisuka nzuri ulienda kwenye shughuli zile. Utasuka kama vile.
Sawa.
Sasa naomba unipatie funguo mke wangu.
Ushamalizana naye?
Hapana afande, kaniambia nije nimalizane na wewe.
Oh. Okay. Pikipiki yako si unaijua?
Ndio afande.
Na makosa pikipiki yako si unajua?
Ndio.
Angalia angalia sasa. Patikana hata 150 nini? Fresh.
Sasa kiongozi, 150 mimi naipata wapi? Na mazingira yetu wewe mwenyewe unajua upatikanaji wa hela. Hiyo hela mimi naitoa wapi kiongozi?
Unajua nyie boda boda walitosta wabishi sana. Okay, wewe umejipangaje?
Kiongozi, mimi nilikuwa kama na 30,000 tu nisaidie kama kijana wako.
30,000 kwa makosa yako matatu. Hebu kuwa serious basi.
Ndio maana nimekuja na kuomba kiongozi, sio kwamba hiyo leseni sina mpango nayo, nipo kwenye process ya kuifuatilia. Nimetambua kosa langu, ndio maana nimekuja hapa ili unisaidie.
Okay. Lete 90 tukuachie uende. Sina msaada mwingine chini ya huo.
Sasa kiongozi, 90 kiukweli nitakudanganya.
Yaani unajua yani nyie boda boda wa service mpoje. Na 90 bado unapiga kelele unalia 90. Unajua nimejitoa. Yaani hiyo 90 yenyewe bado yaani sijui nitawaambia nini wakina Afande Mbaula.
Najua afande, ila nilikuwa naomba unisaidie nitafute angalau hata 50,000.
50 60 bado uko chini sana. Hebu jaribu kuangalia hapo.
Yaani naongea hivyo kwa sababu upatikanaji wetu wa hela nyewe wenyewe mnaufahamu. Upatikanaji wetu wa hela.
Okay, sio kesi.
Afande, maana nimekuja hapa.
Leta 70 na uhakikishe unaniletea mtu mwingine huyu mmoja. Hapo nadhani nitakuwa nimekusaidia. Ila nje ya hapo sina msaada mwingine zaidi ya huo.
Basi nilikuwa naomba afande nikaongeze ongezea hata nipate 60,000 nije.
Kwa hapo una keshi.
Nilikuja na 30,000.
Wewe nenda kaongezee, utatukuta hapa hapa. Si tupo hapa.
Sawa afande.
Hapo.
Asante afande.
Na fanya hivyo. Yana ubaifu kweli.
Leo ulivyonileta hapa nimefurahi. Yaani huu mti wetu huu nimeuona kama yani umekuwaje sijui yani nimeona kama umekuwa mpya.
Huu mti una baraka nyingi. Na huu ole wake mtu aukate huu mti.
Lakini sasa kitu ambacho siwezi ni kutoa funguo na kukupa wewe ukaendeshe pikipiki tena, siwezi.
Ndio.